Sawa, kama mfano Patelo na D. Kati ya Patelo na D, nani anafaa asubmit kusubmit himself or herself kwa mwenzake?
Wife.
The wife. Why is Patelo submitting herself to the wife?
Unajuaje?
Na umesikia riba fulani kuhusu the people wenye wako 35 years and above wenye hawajaoa ama hawajaolewa, they're going to pay taxes.
Tax.
Hiyo ni hatari, hiyo
Yes,
Sasa sijui
sijasikia.
hiyo itakuwa tricky pia.
mbona sasa mbona hao wenye wako 35 years and above, what are they waiting for? What are they doing?
Ah,
Ama ni what time of age mtu anafaa aoe ama aolewe?
hiyo kitu haina age according to me.
Why is it just any age?
Hata ikifika 50 kama bado na unajisikia, piga. Ah. So life si ni kila mtu na structure
Si kila mtu na structure.
yake.
Sababu it's not about the structure.
Aha.
Unajua pia tusiangalie structure, pia tuangalie according to the Bible.
Mm. Mm.
According to the Bible, Mungu hakuwa mjinga kuleta Eve.
Mhm. Mhm. Lakini hiyo Bible yenyewe.
Sawa, kwa maisha yako.
Aha.
Unaona?
Aha.
So sijui the importance of just staying there bila marriage.
Mm. Sasa nikuulize, between a toxic relationship, Let's say mzae mtoto vizuri, then relationship ikuwe toxic, huyu mtoto auliwe. Na between hiyo na staying like that, which one is better?
Unajua?
Okay, mi afadhali tu staying like that.
Kwa sababu kuna vitu zenye huwezi force.
Huwezi.
Unaona? Ni kama kazi, Mungu alisema tukuwe na kazi, lakini the fact ni si kila mtu ako na.
Kama kazi.
Lakini nao marriage guys, marriage ni kitu important kwa life. Unaona? Juu sasa cheki, at this time venye tunaenda, this is the end times.
Yeah.
Sawa. Ukisema tunangoja tungoje sijui ufike sijui 50 years ndo uoe, time will not wait you by your side. Unaona?
Na pia kuna wengine wanasema mpaka wajipange.
So it's good ujipange na mapema.
Yeah.
Unaona? Because kama si men wanakuanga watamu hapo wakifika 30 years of age.
Yeah.
Hapo ndo unaona mwanaume
Ana
Maybe fame
anapata
glow.
inakuja hapo kitu kaa hiyo.
do.
Yeah.
So hiyo time, the right time hiyo ikifika, sio ni time ya kungoja.
Unajua mbona spiritually mtu akikuuliza ni saa ngapi kwa simu yako ama ni saa ngapi, haifai umwambie. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu time yake na time yako ni tofauti, si same.
Yeah.
Sasa we kwa hiyo time yake utaona huyu mtu ako 50 anangoja nini? Lakini yeye kwa time yake bado mapema. Unaona? So ukimwambia time yako anaweza access hiyo destiny yako. So hizi time zetu tukiangalia hivi physically tutaona oh, huyu hajafanya nini, huyu hajafanya, but spiritually hizi vitu zote ziko.
Lakini unaona bana, mimi naona
Okay, marriage is a taboo pia sometimes.
Mm.
Unajua kuna our forefathers pia ukiangalia about marriage it's different kulingana sahii.
Mm. Mm. Mm.
Sahii unajua kitambo watu walikuwa wanaoana kama ni disputes zinaisha hapo, but sahii unapata marriage na hailast long. Unaweza pata mtu anaoa ya business, it's just like a
Mm. Siku hizi ni business.
unajua kwa nini marriage hailast long?
business. Mtu anaoa na anafunga ndoa.
Mm.
Hizo ni kama mtu ana zinaitwaje zile expenses mtu anajikata for, lakini marriage hailast long.
Mm.
This is because maybe kuna vitu vingine, unajua kuna watu wanaingia just in a marriage for fun.
Mm.
Yeah.
Kama juu ya watu.
Ama juu ya watu. Juu huyu amesema, sasa mtu ataona aende ingie.
Lakini mimi naona ni watu wengine wanapea tu majukumu manze.
Haifai hivyo.
Juu this world venye tunaenda, this world venye tunaenda sahii, most of the people wenye wako 30 years and above wenye mnasema mtake kuoa. So why do you deal with people Kuharibia maisha yao. Sawa, uko 30 years, hutaki kuoa sahi, lakini why do you roam with 18 years old girl?
Sasa za post tu hapo kwanza. Watu wenye wako kwa marriage ndo wana roam na 18 year old.
Ah.
Na hao wababas ni kina nani?
Au babas, cheki, au babas, most of them, sikatai, au ndo wana deal na hao wasichana wa 18 years.
Ah, aha, ah, aha.
Unaona? Which ni vibaya, sikatai. Lakini hao wa 30 years compared na hao wase wa babas wenye wako na family, hao babas wenye wako na family washatimiza mambo yao. They have done their part in marriage.
Makosa ni nini? Makosa yenye umesema ni nini?
Makosa ni ati wewe hutaki kuoa, lakini you indulge yourself in sexual immorality.
Mm. So ukioa na ufanye immorality unafanya kitu right.
Ati?
Ukioa na bado ufanye immorality unafanya kitu right.
Hufanyi kitu right.
Ah.
Haiwezi.
So iko tu sawa basi.
Iko sawa.
Unaona, juu bado according to research ukiangalia watu wenye wanafanya hizo immorality wengi kwanza ni wenye hawajaoa na wenye wengi ni wenye wameoa.
Wameoa.
Unaona, wengi hata makastoma wa madanguro, unajua danguro, wengi ni wenye ni married.
Wengi ni married people.
Unaona, so aspect hata si hapo kwa marriage, aspect ni hapo kujua tu the true purpose and the true self, then hizi zingine zikuje kama by the way.
Yeah.
Juu hata ule Solomon, tuanze na David, si ndio? David alikuwa ameoa, lakini ashawahi nyakua bibi ya mtu
Alikuwa na wana Solomon first.
na akaua.
Solomon alikuwa na concubines kwa Biblia na alikuwa na wives na concubines.
Unaona?
Ndio maana
Alikuwa na
Sasa aspect hata si hapo kwa marriage, aspect iko hapo tu kwa true purpose.
unajua nini?
Ilikuwa Uriah's wife aliua David.
Unajua the shida ya people ni ati wanafanya makosa wakirefer to the Bible, which is wrong. Huyo David, huyo Solomon mwenye alifanya hiyo sin, mwishowe tu alipata adhabu yake.
Yeah, alipata.
Hakuna sin itaenda tu hivyo hivyo. So don't be like them.
Hata hao wenye wanafanya watapata adabu yao.
So don't, check it, don't be like them.
Hatusemi be like them. Hiyo point nimeargue, hiyo point yenye umesema, mbona nini au wenye hawajaoa. Wewe umesema wenye hawajaoa au 30 ndo wanafanya hiyo sin.
Hawajaoa.
So nimekupea example ya mtu amefanya hiyo sin kwa Bible na ameoa.
Lakini kuna adhabu ilimpata David, kulingana ilimpata his first born alikufa, nakumbuka Absalom alikufa wakati akienda vitani.
David. Adabu ilimpata.
Ili kwa adhabu, manake ilikuwa si mtoto wake ilikuwa ya Uriah's wife mwenye aliua soja. Sasa adhabu ilikuwa kwamba kizazi chake chote, yeah.
Iende. So point imekuwa tu kukutoa kwa hiyo point yako ati wenye hawajaoa ndo wanafanya hii kitu.
Wanafanya.
Sasa ni wote. David ni mfano. Kama David alifanya na alikuwa ameoa na ni king, basi inamaanisha hata kwa modern day society wenye wameoa bado tu hizo immorality wanaendeleza.
Na ni king ziko
Lakini unajua sasa mimi kenye inani confuse ni kuhusu the Constitution of Kenya what talks about marriage. Sasa kwa mfano hiyo ndio nasema 35 years and above wenye wako married, wenye wako married walipa ushuru. What of how 35 years ama 40 years and above wenye wanadeal na Gen Zs, mbona wazingatie hiyo?
Hiyo rule kwanza sijaisikia.
hiyo rule pia. Is it
Juu wanafaa wazingatie, hawezi acha rule kama hiyo ati a 40 years old man or a 40 years old woman or a 40 years old man.
Na
Kwa sisi man sisi ni sawa, kwa men sisi ni sawa, lakini what about the women? A 40-year old woman na a 25-year old man ati they are having a relationship, mbona wazingatie hiyo?
okay, mimi si hapo sioni makosa.
Makosa iko bro.
okay?
Sioni mi makosa naona makosa yenye iko ni having a relationship with under 18.
Makosa under 18.
Unaona? Hata 21 year old akikuwa na relationship na 50 Mimi according to me, mi kwangu si makosa.
Hiyo ni makosa.
Okay, truly hata ukiangalia scientist story, mtu akioa, a man must be much elder than the other.
Kwa sababu gani? Yeah.
Yeah.
Much elder.
So yeah.
Na si elder ti 50 years, ati unapata ti 18 years.
Lakini as long as kama amepitisha under age, your 18 plus is an adult.
You must go with your age. Unajua
Hawezi mpeleka, hawezi mfuga, hawezi mfunga kama yeye.
According to me, mimi sioni hapo shida.
nikuulize aje, shida iko kwa sababu nikuulize, how can you sleep with a woman mwenye ako 40 years, the age of your mother? What do you mean?
Age, hiyo ni age.
Ah ah.
Sija sleep with my mother. Age. Naweza sleep hata na mwenye ameshinda my mother. Sema my shosh.
Yeah.
Hiyo ni age. Sija sleep na yeye.
Yeah.
So I can.
Obvious, being a relationship with someone older, obvious kuna kitu nataka kwako bro. Si mapenzi. Maybe it's sexual pleasures.
Nampa.
Okay, pia sometimes pia ni
Sasa ukimpa, that's a sin bro. Kwa sababu gani? Hiyo kitendo yenye mnafanya, hiyo ni sexual immorality. Na kwa Bible pia walikataa. Unaona? Kuindulge yourself kwa hizo vitu zingine zina kupull back kwa life.
Tuposie hapo.
Spirituality.
Tuposie hapo kwanza.
Watu wache na physical.
Tupause kwanza. Hiyo nimehave na elderly. Si ndio? Ni sexual immorality. Yenye umehave na age mate wako yenye mnatoshana na mjaoana ni nini?
That's adult.
Hiyo kuna venye inaitwa.
Hiyo ni adult.
Yeah, adult.
Lakini
Before marriage.
bado ni immorality, sexual immorality.
Yeah.
Bado ni immorality. Lakini pia ina depend.
So nyinyi wote mmefanya sexual immorality.
Sote tumefanya sexual immorality.
So age is just a number ama
No, it's just not a number bro. Walai tena.
kama mjaoana na
Sababu gani? Spirituality. Physicality kwako ni sawa bro. Madozi na madhe, mnapiga sherehe nini. Lakini spirituality, huyo madhe kuna zile spirits zake za kitambo za 1980, 1970 zenye aliface akiwa youth ka wewe. So unaweza pata vitu kama hizo zinakuandama later back on your life. Unashangaa, mbona vitu zangu haziendi fiti, mbona nini? Kwa sababu gani? The curse umejilani tu mwenyewe, kwa sababu you cannot sleep with someone mwenye ako bigger na wewe bro.
Tupause hapo, nimekubali. Unaona? Sasa hata hii ya age same, tuseme wewe ulale na mtu mwenye ako age yako. Unaona bado hizo masoul ties zita happen na difference tu ni ati za ule ni mingi. Unaona? Za madhe ni mingi juu maybe ashaidoze na mganga, maybe ashaidoze na nini, unaona? So hizo burdens zitakuja ni mingi, lakini hiyo risk bado iko tu bado kwa kusleep na age mate tu yako mwenye hamjaoana. Soul ties bado zinafanyika hapo. So hapo bado kuna risk.
Unajua kwa world sahii venye tunaenda, tuko at the end times, kwa the revelation. Unaona? Mbona unapata kuna mambo za gayism, lesbians, sexual immorality ndio iko juu, ukiangalia ndio iko juu sana hii world.
Pornography.
Kwa sexual immorality, ambapo sexual immorality hata imeongelewa kwa Revelation ngapi? Revelation
14.
17, the famous prostitute. Unajua sasa watu kwa the book of Revelation wana expect physically things to happen, but not physically things, spirituality. Sababu kuna vitu zingine, kwa mfano sleeping with a elder woman for 40 years bro, that's a curse bro.
40 years ni mtoto mdogo.
Walai, 40 years bro, hiyo ni curse manze.
40 years ni mtoto mdogo.
Hiyo ni
So tuongelee
Sasa na
curse manze.
60.
kuna incident imeoccur so far 40 and above.
40. 40, tunaangalia 40 and above.
Lakini 40 mimi naona mtoto mdogo sana. 40.
40 amefika menopause.
40 mtoto hajaanza kumea meno.
Bado 45 menopause bro. Menopause 45.
Sawa, as long as ako 40. And for either 40, as long as ako category ya 40. But that's spiritual curse bro. Leo tuongee sasa ile ya serious, so ni spiritual curse. So usikuje ukalala na madhe wa watu uko mbele ukibrag na yeye, alafu mwishowe your life ikianza kuharibika hapo later on, Huwezi niambia you date that, kwa mfano I'm 25 years. She's 40 years. How sure are you mimi naye tutalast?
Mmepatana wapi, aje, kwa nini?
As in, tuangalie age.
Okay, the issue ya Patelo na D pia.
Tuangalie age. Mimi niko 25. Yeye ako 40. Si ndio? How sure are you mimi naye tutalast?
Sitaki kuwa sure mtalast kwa sababu mmepatana wapi. Si nyinyi, hiyo ni mambo eh? Kwanza ina depend mmepatana aje. Si kila mtu anaweza approach a 40 year old woman. So mtu mwenye amemapproach, mtu ako kwa relationship, inamaanisha anajua na hiyo ndo test yake. Unaona? According to huyo mtu. So hao wenyewe wanajua chemistry yao. Unaona venye ukipiga hesabu hauoni venye ina match. Unaona venye unashangaa hivyo. Ndio mimi nikipiga hesabu naona venye ina match.
Hakuna kitu ina match kwa sababu tuangalie mila na desturi.
Okay, some people wanaenda kule kwa sababu ya intention yake, maybe anaweza kupata mtu mzima above the age kwa sababu ya nini? Maybe money, pesa.
Pesa, pesa.
Most of the people wanaangalia do.
Sasa tuangalie do, upande wa do sawa.
Yeah.
Aha.
Idare, uko na mumama.
Ah. Ah.
Mama amekubaia ndai.
Sema ni mfano.
Mfano, yeah, that's an example.
Mfano, uko na mfano, uko na mumama.
Ehe, ehe, ah,
Sawa. Amekununulia ndai.
aha.
Amekununulia nyumba, amekujengea nyumba.
Kama ni nyumba amekujengea.
Mm.
Amekufanyia everything.
Mhm.
Huyo mama unakula investment zake zenye alitolea jasho 1980.
Mhm. Mbona unaweka 1980? Useme tu 2000.
Sikia. Sikia.
1980 ndo alikuwa anazaliwa.
Sikia. Sikia. Huyo mama huyo. So nakwambia, si life yake ilianza 1980. Kwani kufunga kwa mama alikuwa ilianza 1980.
Eh, ehe.
Hiyo jasho yote bro amekuchapa 1980, 1981, 1982, 1980, hivyo hivyo 1990 mpaka saa hii 2025.
25.
Mm.
Sasa ikifika point huyo madhe anakufanyia everything. Alafu tunajua sasa sisi wanaume we are not satisfied.
Mhm.
It's not enough. Kwa sababu unaona, ah, huyu ni madhe bana, ah, nataka tu do. Sasa unataka do, sawa. Huyo madhe obviously sasa sisi mabosi tutakuwa na side chick.
Mm.
Our own age size. Ukweli urongo?
Kweli.
Mm.
Ikifika point huyo madhe amue sasa akutoke. Utolewe kwa nyumba ubaki empty handed. Your life itakuwa aje?
Sasa hapo kwanza inamaanisha
Okay, as a man utakuwa umejiinvest maybe. Sometimes unajua kuna watu wengine kama as in person unaweza reason up, unaweza kuwa pale on your own benefit.
ah, aha. Eh, ukiwa hapo huko hapo kama zuzu tu uko hapo umekaa tu vitu zichukuliwe.
Ushaona? Labda umeenda hapo kujiinvest. Yeah.
Uko hapo mpaka vitu zingine umezichukua kwa nini yako, kwa jina zako. Unaona? Vitu zingine hizo madoo nini nini umerusha investment huko nje.
Umerusha kwako.
Unaona? Sasa hata ukifukuzwa hapo utakuwa usha expect nitafukuzwa.
Yeah, huwezi toka tu life ukaenda helplessly.
So itakuja unknowingly. Itakuja tu kama ulikuwa ushajua usha kitu unafanya.
Ushajipanga.
But all in all pia si fiti. Si fiti kwa aspect ya spirituality.
Yeah. Yeah, si fiti kweli.
Unaona? Okay, kitu si fiti si hiyo tu ya umadhe.
Jadi pia,
Kitu si fiti ni in general hiyo sexual sin yenye inaitwa number one kwanza ni fornication. Unaona? Juu hata bado ukidoze na mmadhe hiyo ni fornication.
Yeah.
Sex before marriage.
Marriage.
So kama ni kuweka sin tuiweke hivyo ikikaa fornication. Tukidivide hivi ya elder na ya young itakuwa tu tumekata hii fornication into two pieces.
unajua kuna nasema it's a sin, it's a sin kwa sababu Ephesians 5. Ephesians 5 inasema kuhusu wives and husbands. So kuhusu wives and husband inasema the wives should submit themselves to the husband.
To the husband.
As that kama as the church submits itself to the Christ. Getting my point?
Yeah.
Umepata point.
Sasa mi sioni point ya kuwa na mumama kwa sababu first mama atakumanipulate, atakucontrol.
Sahii sawa, umeenda sherehe klabu, ukitaka kwenda kukojoa utafanya nini? Utaomba ruhusa.
Hauwezi omba ruhusa
Sasa unaona nini?
Utaomba ruhusa bro.
kwa mama.
Eh.
Sasa unaona ushawahi?
Obvious utaomba ruhusa, mimi naenda chooni. Obvious utamwambia, si ndio?
Ushawahi?
Kwani
Ah ah, tuongee tu
Ngoja.
atakuwa amekubana, atakuwa
real. Ah ah, tuongee tu reality.
Ushawahi?
hajakubania life, lakini haizi kubania life hivyo.
Tuongee tu real.
Kwenda
Hata
Hawezi.
chooni is not.
Ushawahi?
nikuulize, kwa mfano mko club na yeye, tuweke tu session yangu. Mmelewa. Sawa. Unakwenda chooni kukojoa. Hautamwambia sasa.
Sasa si tunaamka tu naenda chooni, kwani stori za toilet si ati
Utamwambia.
Au mwambii? Sasa unamwambia nini?
lazima uambie mtu. Huwezi ambia mtu umebana unakwenda choo shwari.
Utamwambia bro.
Unamwambia nini?
Yaani in short,
Kama hadi anaweza kuallow ukuwe na girlfriend.
Kuna ile
Nakwambia
not all of them.
free space la sometimes.
najua wewe ni kijana mdogo. Asi nimeambiwa mastori kijana.
Ai.
Eh, niko na watu wako kwa industry.
Mi najua
Hawa niambia najua uko na girlfriend, before uende kwake unaniambia nakupea ka pocket money.
so, lakini mi I don't believe in such kwa sababu yenyewe unapata cheki design ya you getting your life with that old old mamo viewers, pia unajizeesha.
Unapata? Eh, kujiwezesha hiyo ni
Turn
Kujizesha hiyo lazima.
kweli. Kwa sababu mna
yourself old.
Yeah.
exchange spirits.
Unaona, nakwambia spirituality, physicality, you think you're doing a nice thing, but spirituality, you're bringing curses to yourself mwenyewe, kujitakia mwenyewe.
Yeah.
So even the Bible says hapa kwa Ephesians 5:6, this wife should submit themselves. So why are you submitting yourself to the wife of yours? Eh?
Wewe unajua aje Patel ndo ana submit?
Bro, ukiwa na mama bro, anaweza kufanya kila kitu mpaka you just submit yourself.
Zi.
Hawezi.
Hata age mate yako bado una submit.
Unapewa everything you need. Kwa sababu a man must sweat for his family. So Bible linasema hivyo.
Okay, unajuaje pale?
Ama ni maneno yangu? Ah ah, tuende step by step.
Okay, kusweat si lazima usweat as in
Si lazima usweat, si lazima
Si lazima usweat sawa,
physically.
usweat.
Yeah.
but wewe ndo wa kuprovide for the family. A man. Hakusema woman.
Ni kweli a man must provide.
So why you been provided by a woman?
It is a way of getting income to provide for your children.
Why? Na uko na mikono na uko na miguu, mbona uletewe na mwanamke?
Hizo mikono na miguu ndo zimetumika kuchimba mwanamke akupe pesa ama nini? Si ni hiyo mikono na miguu ndo imetumika.
Unajua manzee, we must be reading the Bible kwa sababu vitu zenye wasi wanafanya tuseme ni out of ignorance. Unajua iko kwa Biblia, unajua yenyewe inafanya wrong, lakini just be ignorant.
Yeah.
Na hiyo ignorant ndio utakuja kupay back later. So mimi hiyo story mimi jani nice.
Okay.
Mimi jani nice for me. Jani nice. Na unaweza pata pia, unaweza pata bibi ya pastor.
Na mbona uongelee wa baba na wasichana wadogo?
Wasichana dogo.
Hiyo tunakuja kwao. Mimi naongelea story yenye nishaiona pale. Unaweza pata bibi ya pastor ako in love na mtu wa gitaa ama ako in love na mtu wa keyboard.
Keyboard.
Ah, umesema hiyo ushaiona pahali. Eh, no, aha.
Bibi ya pastor ako in love na mtu wa gitaa, ako in love na mtu wa keyboard. Why?
Why, how?
As in, mbona like mbona yeye?
Ah.
So meaning that kila msee anatumika. Maana kwamba kwa the revelation kuna the famous prostitute. The famous prostitute ni the women. So wanawake ndio wanatumika sana sana ku attack sisi men. So umeenda hapo kucheza gitaa, ku praise Lord, kidogo kidogo unapata marupurupu kwa bibi ya pastor, mara namba, mara meet up, unashangaa rada, mara you just fuck.
Yeah.
So if you fuck huyo bibi ya pastor, hiyo ni laana, si laana?
Mlana.
Ni laana. So unaona kuna watu wengine wanajitakia laana out of ignorance.
Eh, ni laana.
Kisa ni you are living in the modern days. This is not the modern days, this is the end of times, bro.
Yeah. Okay, tukikuja kwa babas pia, some of our babas na these young girls.
Ni laana.
Tunaweza ongelea kuhusu hiyo, maanake unaweza pata mzee kuna almost 60 years.
Bas.
Anaendea kasichana kadogo ka 20, 22 years
Sasa ukireverse tu hiyo itakuwa a 20-year-old boy na a 60-year-old woman.
na 60 year old woman.
Sasa kwa hiyo point ya wazee na ya the older men na the younger girls.
Yeah.
Hapo mwenye ako na makosa ni huyo mwanaume, huyo mzee, the older man. Wazee tunasema they have wisdom. They're given wisdom by God, si ndio?
Kweli.
So wamepata wisdom, but they're using their wisdom doing foolish things. They're using their wisdom doing immoralities. They're using their wisdom doing usherati.
Huwezi tumia wisdom kufanya immorality.
Unafanya immorality, bro,
Okay,
Hiyo si wisdom.
kwa sababu unajua at your age,
hiyo huwezi judge mtu. You cannot judge
But hiyo statement umesema ati mzee ako na wisdom, hiyo ni
ukizeeka.
kufanya immorality.
statement ya uongo. Mzee anaweza zeeka tu akiwa mjinga tu na akuwe mzee mjinga.
By the way, ushai notice wazee kuzeeka ndo mtu anarudi the younger age kabisa.
Miaka si wisdom, si miaka. Unaweza zeeka na ukuwe fala. So wisdom inatoka tu kwa mtu tu mwenye ako tu na wisdom tu. Ni gift. Ndio maana kuna gift of the Holy Spirit,
Not all people wako na wisdom, bro. Wisdom is
Ni jamaa sasa unakusema how the people walikuwa nasema kwenye unakusema how the people walikuwa nasema wazee wako na wisdom, walikuwa nasema kitu yenye haiko.
wisdom. Ai, nimesema fruit.
Ama what do you trying to mean?
Ni kitu watu hawakuelewa. Unaona? Hiyo wisdom si ati tu mtu akizeeka, tuseme tu wewe ukuwe mjinga saa hii na uzeeke ukiwa tu hivyo in the same environment in the nini, utazeeka na bado ukuwe hivyo.
Try change.
Unaona? So hii wisdom ni mtu anaitafuta, ni mtu ana request kwa Mungu venye Solomon ali request akapewa. So sasa hii mtu anai request atapata, hata akuwe mtoto, akuwe mzee. So wazee wenye wanafanya hivyo hawana wisdom. Wangekuwa na wisdom hawezi tumia hivyo vibaya. Unaona? Juu 60 year old, 20 year old ni kama mtoto wako. Hata si first born.
Mtoto wako.
Imagine mtoto wako manze.
Si first born.
Ndio nakwambia sasa wasi kama hao ndio kuna makosa juu time hiyo yote mpaka they afike the old, wameona wasichana wangapi?
Hey.
Wengi. So they have the intelligence ya kudeal na wanawake.
Na okay, beside akona is a married person, huwezi niambia the person is married and maybe akona watoto wake na bado anaenda nje.
Sasa sijui shida ni nini?
Shida ni hiyo spirit ya lust. Hiyo lust, hiyo ndio kitu inaua watu wengi. Na hiyo lust si ati iko kwa men solo, iko both.
Unajua ndo maana kwa the book of Revelation, the book of Revelation ilikuwa imesema nini? Wase wengi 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 wataachwa because of one sin, immorality, the sexual immorality na greed. Greed is a form of idolatry.
Yeah.
Greed is a form,
Greed pia ni ngoma, ni noma. Tamaa.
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 Ukiandikwa kazi ya 100,000, unaona mwingine ako hapo na 200,000.
Unaona? So tamaa.
Tamaa.
Unasema nitafika aje pale?
So in the end of times, the Bible ilisema 144,000 were chosen. Tuangalia hao wengine. Kwa sababu kutaki kusema the whole world, the whole world ina cover how many people?
Tuseme tu mabilioni.
Billions sana.
Billions. So same of all the billions, 144 are chosen. Sawa. Unaendanga church ni nini, unaendanga church sijui kuomba saja, but you're not doing something. Repenting. Unajua repenting na ignorance. Unaweza repent na bado kuwa ignorant. You keep doing the same shit again. Mungu ako hapo ati sijui ati Dari amefanya makosa atakuwa hapo nitamsamea. Ati venye wanasema ati mimi nikikosea Mungu atanisamea. Nani amesema?
Ni hivyo. Ukikosea Mungu atakusamea.
Atakusamea, but hatakusamea kwa kosa yenye umejua. Unajua ni kosa na ufanye kosa.
Hata ukijua ni kosa atakusamea.
Kosa si kosa, bro.
Atakusamea.
Kosa ni kurudia kosa.
Kosa si kosa, kurudia kosa ndo kosa. Ndo namwambia usai
Atakusamea.
Kweli.
ignorant, God hawezi kusamea because of ignorant. Hadi kwa Bible na scripture kwa Revelation, ignorance.
Kukusamea.
Unknowingly, huwezi fanya kitu unajua umefanya kosa, bro.
Ignorance, watu wenye some Bible.
Bible.
Una expect Mungu akusamehe.
Unaona, unaweza fanya kitu ukidhani unajua, ha? Kumbe hata hujui.
Sasa hiyo unknowingly.
Unapata? So hata hiyo knowingly, hakuna venye unaweza sema ukiweza fanya kitu knowingly, watu wenye huwa wanaua tuseme, ama wanaiba ama wanafanya, anaiba knowingly, ule mwizi mwenye alinini kando ya Yesu, si ndio? Alikuwa mwizi na aliibanga knowingly. Lakini mwisho wa siku alisamehewa, akaenda mbinguni.
But hakurudia kosa.
Unaona? Sasa maybe alikuwa amerudia mara mingi,
Lakini after kuface Yesu,
ndo uuliwe lazima ukuwe umeiba ukaiba. Unaona?
but after ukishasamehewa huwezi rudia tena.
After umesamehewa huwezi rudia.
Huwezi rudia tena. Sasa hapo unaona.
But hata tukiangalia David alikuwa anafanya makosa, ana repent. Anafanya, kama kuna mtu amerepent mara mingi kwa Bible ni David. Anafanya ana repent, anafanya ana repent. So hata ukifanya ukijua, sasa usiishi hivyo juu ushafanya, sasa huwezi rudi, bado unaweza samehewa. Unaona? Na utasamehewa hadi atakuchange mwisho wa siku.
Haya, sikia Bible vile inasema Ephesians 5 verse 15. So be careful how you live. Don't live like ignorant people, but like wise people. Make good of every opportunity you have, because these are evil days. Don't be fools then, but try to find out what the Lord wants you to do. Sasa hapo ignorance yako unasema utasamehewa. Nani anakuambia utasamehewa na Mungu?
Hapo hawajasema utasamehewa.
Lakini the Bible tayari isha quote
Unaona?
Okay bro, you how are you?
ignorance.
Alafu tena Bible umekata tu specific kitu yenye inaongelea kitu fulani. But ukiangalia hiyo ni kitabu gani, wanaongelesha kina nani, hiyo nini mzima ilikuwa inaongelea nini, hapo ndo utapata true meaning hiyo part inamaanisha nini. Juu kwa Bible kuna part inasema, kuna part inaweza sema do this, na bado kuna part inaweza contradict your statement, do the other thing. Unapata iko mingi sana kwa Bible.
Unajua ukiongea
So Bible ndio maana kuna nini, kuna ile gift ya preaching. Unaona?
Kuna si
So Bible bado inataka wisdom na analyzing. Kama tuseme hii umetoka kwa kitabu ya Ephesians.
Ephesians.
patient.
Ephesians. So Ephesians ilikuwa about nini fulani, nini fulani, unaona?
Si mbona nini? Hii ni directions.
Hawezi tu.
Direction from the Lord, what Lord wants you to do.
Nani aliandika?
Waefeso, Ephesians. Ephesians iliandikwa na Paul.
Paul ndiye aliandika. Paul. So Paul kuandika Ephesians, Paul vitu mingi aliandika about the church. Na unajua hapo ndo kuna zile vitu za watu kurudi church. Hapo ndo kuna zile vitu za gifts of the Holy Spirit, gift of preaching, speaking in tongues. Naona hizo Magalatians ndo Ephesians, Galatians, Corinthians, Thessalonians, hizo ni books of Paul. So lazima tuangalie ile perspective ya Paul na alikuwa anaambia watu gani ndo tu analyze kitu fulani.
Paul alikuwa anatuambia sisi, since you are God's people, it is not right that any matters of sexual immorality or indecency, indecency meaning upuzi,
Upuzi.
upuzi, or greed, au mambo greed ndo hiyo tamaa, should even be mentioned amongst you.
Tamaa hiyo.
You may be sure that no one is immoral or indecent or greedy will ever receive a share in the kingdom of Christ and God. Hapo anajaribu kumaanisha nini? Wewe mwenye usikii, ignorant, wewe wa kufanya usherati, sexual immoralities, na wewe wa tamaa, greediness, hakuna siku hata moja utapata a share in the kingdom of God.
Na mwenye tamaa.
So usifanye kitu useme ati mimi Mungu atanisamea.
Lazima utubu.
Mungu wapi bro? Na hapo umeambiwa hata hakuna share utapewa.
Utapewa share wakati utarepent. So repenting is the best thing you must do.
But Mungu kusamea, anaweza kusamea anytime.
Atakusamea anytime, lakini
Atakusamea.
Nikuulize for example wewe, hujairudia makosa?
nikuulize, acha nikuulize tu swali moja before. Nikuulize tu swali moja. Kitambo watu wakikosea, tuangalie wakina Saul, wakina David, the kings, wakikosea Mungu, huwa wanafanyanga nini?
Wana repent.
Apart from repenting, they offer sacrifice to God.
Sacrifices, yeah.
Eh, ukweli.
Kweli urongo? Sasa wewe unataka Mungu akusamee tu na mdomo?
Mungu anaweza kusamea kwa sababu ona venye mtu anaoffer sacrifice ama ukikosea si lazima utapewa adabu yako. Utapigwa adabu yako na ukiomba msamaha utasamehewa. Hata mtu yote, kama kuna mtu yote ashaiua mtu unaweza samewa leo
Kusamehewa utasamehewa, kusomea utasamehewa. Maana kwambia kosa si kosa, kurudia kosa ni kosa. Knowing the truth, kujua kwa mfano unajua wizi ni mbaya na unaenda kuiba, Mungu atakusamea vipi?
Sasa hii vitu yote lazima tukumbuke life is spiritual. Sisi ni spirits. Unapata? Huyo mtu anaweza iba kumbe si yeye. Ni spirit. Hata saizi najua tunabonga hivi after hapa kila mtu atafanya dhambi yake, unapata? Juu si physical tu hivyo. Huyo amefanya hivi, sasa ni hivyo. Ah, hiyo itakuwa kujudge. Kwa sababu spirit inaweza kuingilia ukafanya kitu fulani kama kitu kama kuiba. Kumbe deep down si wewe umeiba. Ona kama ile story tulikuwa tunapiga tukisema watu wengine kwa hii life ni characters.
Yeah.
So mtu anaweza kukosea hivyo kama character. Kumbe hiyo tu ni spirit fulani imemuingilia. So huyu jamaa mwenye spirit fulani imemuingilia, hiyo spirit ikishamtoka, huyu jamaa hafai kusare juu amerudia hizi makosa, sasa atasamehewa. Hiyo spirit ikienda msee, ukirepent, sahii hata unaweza kuwa unajua unafanya kitu fulani, after umeifanya repent, utasamehewa.
Sawa, unasema ni spirit imekuingia. Hiyo spirit imekuingia, haijui kuwa kuiba ni vibaya.
Hiyo spirit inajua kuiba ni vibaya, ndio maana inataka kukutrap.
So inataka kukutrap. So mbona basi uingie kwa hiyo trap na unajua ni vibaya?
Si kuingia kwa hiyo trap, hiyo itakuingia. Tukitumia ma example, kuna vitu mingi sana umefanya zenye ni spirit ilikuingia. Mbona uko overcome the spirit?
Because I was not, sikujua ukweli, but nikishajua tu kinga ni hii bro.
Sasa kwa huyo mwenye ajui ni spirit, si lazima repent.
Kurepent utarepent. Lakini nakwambia out of ignorance, maombi yako baba itasikika vipi?
Kwanza hiyo maombi, hiyo design ya maombi, kwanza ukishajua kingdom iko within. Unaona, mimi nasema unaweza samehewa juu wewe ni Mungu, kila msee ni Mungu. So hiyo makosa yako
Kila msee ni Mungu kwa sababu hata the Bible inasema since you are God's dear children, you must try to be like him. So point yenye unasema ni correct. Lakini the fact is, out of ignorance or out of sexual immoralities or greed or indecency zenye unajua, manze mimi sitaki kulala na mama manze, hiyo ni sin. You get yourself kufanya na kitendo na mama alafu una claim the spirit. Z.
Okay, sasa kuna evil spirit na Holy Spirit, bro.
Hizo ni temptations. So you didn't overcome your temptations.
Yeah.
Sikuwa unanielewa.
na kupata.
Hiyo ni temptations you are facing. Ndio maana unasema spirits. Spirits come to your life to tempt you what you are doing, your basic life duties venye unafanya. So wewe kama utakuwa weak spiritually, utafall into that trap.
So hii conversation haiko directed to spiritually, watu wenye washakuwa spiritually awakened. Unaona? Unajua ukisema hivyo ati sijui nini nini huwezi samehewa kwa mtu mwenye ako hiyo side ingine. Unajua ukishakuwa nini spiritually unaanza kuunderstand both sides. Sasa kwa mtu ako hiyo side ingine mwenye bado hajapata hiyo knowledge, ata give up hata kurepent akijua nimerudia hizi makosa nikijua nikijua nikijua, sitawahi samehewa. Na atabaki ile hata si hiyo true aspect. So ndio maana mimi nasema makosa yoyote unaweza samehewa.
Makosa yote unaweza samehewa, yes.
Lakini lazima ujirudie, bro. Huwezi samehewa direct, lazima wewe mwenyewe.
Direct.
Lazima ujirudie.
Yeah.
Yeah. Kwanza ukienda kwa Mungu, you accept.
Yes. What you have done.
Useme ati shetani aliniingia. Sema Mungu nilifanya na nilitenda. Don't, kwa prayer zako watu wengi wanasema Mungu Baba, shetani alifanya. Shetani mgani?
Hakuna shetani, bro.
Those are temptation. Shetani kazi yake ni hivyo, kuja kukutempt imani, kutingiza imani. Hiyo ndo kazi yake. Sasa huwezi, na Mungu ndo alimpatia hiyo kazi
Yeah.
to tempt you. Sasa nikuja hapa niweke hapa 50 tu alafu nijifanye sioni. Greediness. Shetani atakuja tu, the spirit ataingia tu mmoja wenu tu. One pesa. Achukue wa nikuja niulizie pesa yangu, pesa yangu. Na kumbe jamani amechukua. So hapo hivyo uta blame spirit.
Hawezi.
Lakini nikirepent nitasamehewa. Hata nikiiba nikijua alafu ni repent nitasamehewa.
But usifanye the same kosa.
The same kosa.
Unajua shida ni hapo, ukisha repent tena ufanye kosa the same.
Itakuwa ignorance. Itakuwa ignorance sasa.
Yeah, hiyo ni ignorance sasa.
Sasa tutumie example, si ndio? Ha? Leo unaweza jiambia, unaweza jipea kitu kama target hivi ama nini ama sin fulani, unajiambia kuanzia leo nimeacha hii dhambi. Unapata ushajiambia kitu kama hiyo?
Yeah.
Alafu after some time ukarudi tena kwa ile dhambi. Tena ukarepent, tena ukajiambia nimeacha, tena ukarudi. Ushaona kitu kama hiyo?
Mishona, lakini mimi ninaionanga, lakini nai overcome.
So saa hii venye unabonga hakuna dhambi yenye umeshindwa ku overcome, yenye hujairudia rudia.
Dhambi ziko, temptation ziko.
Lakini huwezi niambia all of us hatuko clean sote. Lazima kuna dhambi tumefanya.
Temptation ziko.
Yeah.
Na venye wao wanaambia sisi tuko in two worlds. Ndio tuko in physical world na the spiritual world. In physical world unaweza na everything, but in the spirit realms kuna vitu zinatumika. So mimi kuna spirit inaweza niingia nifanye kitu hiyo time sijui. Lakini tena nikija nikijua manzi kenye nilifanya kitu mbaya.
Ni mbaya.
Hapo nishajua. So hapo nikienda ni kurepent kwa Saja, hapo Saja mimi atanisikia. Lakini sasa tena nimejua tena nifanye the same thing tena na tena na tena, nikisema tu Mungu atanisamea, that is ignorance. Na ignorance inasema baba hata share ya kingdom ya Mungu hupati.
So hapo inamaanisha mtu lazima akuwe na hiyo spiritual knowledge. Unaona, mwenye ajui sisi ni spirits. Kitu main kwanza sisi ni spirits.
Yeah, same spirits.
Body tu ni form tu ndo tumepewa, unapata. So mtu mwenye ajui sisi ni spirits, hakuna vile ata overcome hizo vitu. So mtu mwenye tu ako kwa body asi give up. We fanya, ukifanya tena repent, hata kama unajua. Mtu mwenye ajui mambo na spirits, unapata? So ni hivyo. So mtu mwenye understand mambo spiritual anaweza jua usi mimi nilifanya hivi, unapata? Basi kuna huyu mwenye understand. Na si tumekuaga hapo juzi juzi. Wewe umekuwa awakened lini?
Nimekuwa weekend sasa niko almost this year, tuseme this year.
This year. Sasa imagine 2 years ago. Kuna vitu ulikuwa unafanya ukirudia ukirudia ukirudia. Lakini si Mungu alikusamea.
Yeah, Mungu anisamehe.
So kwa huyu mtu mwenye bado hajakuwa enlightened, we repent tu after umefanya hayo makosa. Hata usifeel guilty. After umefanya kulipia naye lazima atalipia. Mungu atamchapa kiboko tu fulani na situation fulani. Unaona? Maybe hata anaweza pata, anaweza lose kazi, anaweza lose mtu, anaweza fanya nini nini. Kiboko yake itakuja, lakini usiogope kurepent.
Yeah, repent.
Repent hata immediately tu after umefanya. Lakini sasa wa hii side ingine sasa ni hivyo hivyo unasema sasa Haifai sasa uignore wa hii side ingine after sasa ushajua. Sasa kwa mtu mwenye ashajua ni hivyo, tena ufanye hivyo venye unajua hiyo ni wrong.
Kwa maana in the book of Ephesians hiyo 5 inabonga how to live in the light. Unaona? God anataka nini? Unaona? Kama hii verse yenye nasema hapa hivi, nasema, so you must live like people who belong to the light, for it is the light that brings a rich harvest of every kind of goodness, righteousness and truth. Try to learn what pleases the Lord. Have nothing to do with the worthless things that people do, things that belong to the darkness. Instead, bring them out to the light. It's really too shameful to even talk about the things they do in secret. And when all things are brought out to the light, then there is true nature clearly revealed. For anything that is clearly revealed becomes light. That is what you said. So darkness may take over the world right now. Kale kitu ni kadogo tu. So finding this light, manzee, tunafaa tu read the Bible.
Okay, hapo kwa Bible mimi nimekupinga. Kwa sababu kuna nini mingi, kuna Waislamu, kuna Wahindi, kuna Mabudha. So huwezi sema hao wataenda direct kwa shetani kwa sababu hawana hiyo tool kwanza ya Bible.
But the same God.
Sawa, ngoja.
Unapata?
Wakuwe Buddha, wakuwe Muslim, wakuwe what and what and what and what. They all have something to guide them. That they only believe in one God.
And that something is within.
It's within you.
Bas.
The truth is in within you. Unaona? So mi kenye naweza show tu wase wenye tunasomanga Bible, Bible ndo kila kitu. Kwa mimi upata mimi saa zingine naweza kaa tu hivi chini ya mtu ku read the Bible. Na kenye na read the Bible ni kenye maybe I was thinking maybe
Bas sasa unaona, pause. Kenye una read in the Bible unapata ulikuwa umeifikiria. So inamaanisha hizi nini already ziko within. Bible tu inakuconfirmia.
yeah,
Unapata hiyo idea tayari ulikuwa nayo. Alafu sasa ndio ikakutuma kwa Bible tena ukaipata hapo.
kwa Bible nikaipata hapo.
Bas. So hiyo ya within bado huyo mwenye maybe ni Muislamu, unajua tukiweka Bible peke yake tutakuwa tumeacha religion zingine nje.
Specialized.
Sasa mwenye ni Muislamu bado anaweza ipata kwa Quran.
Yeah.
Unaona? Lakini sasa main iko hapo within.
Within you.
Ndio maana kuna wale wenye wana meditate na
The truth is within you.
Kweli.
basi sasa hapo ku read the Bible iko fiti kwa mwenye ana read.
Yeah.
Ku read Quran iko fiti kwa mwenye ana read.
Yeah.
Wahindi ka kuna yao iko fiti, lakini wafanye hizo vitu zote wakijua within
Within you. The truth is within you. Yeah.
ndo tayari kuna hiyo vitu zote.
Yeah. Alafu na kuna hii riba fulani ya nataka leo tuongelee kuhusu hizo the sexual immoralities that have been late happening in Kenya. Unaona? Mambo za makuzo, cousins, hello cousins, hello cousins, what what.
Hello cousin. Hi cousin.
Rigiji.
Unaona? Unajua mimi naona ni kambe the devil, he wants to brag himself. Unaona? Kupitia nyinyi watu. Siko naelewa. The devil uses you kukasirisha Mungu. Anasema, ah, Mungu bana, wale watu uliowaumba bana, ona sasa hii wanaanza kukulana makazi bana. Hao ndio watu walikuwa wanasema watakuworship.
Okay, it is said, wasikia inasemekana kwamba if you intercourse, maybe mki interact cousin to cousin, the creature yenye itatoka atakuwa atatoka ambaye maybe disabled, Kama usha experience, by the way, it is a
Unaona?
Mtazaa mtu mwenye si normal.
true story, mwenye si normal.
Hiyo hadi mimi nimesikia.
Na wenye ni ma sisters and brothers. Juu si kuna wale wenye walikuwa na
Kuna sisi hao wanazaa normal.
Kina Kyle sijui nini.
walizaa. Nakumbuka hiyo time kuna walikuwa brother and sister sijui, alafu sister yake ako na ball. So sijui kama walizaa, sijui venye what happened.
But wao walijua after hawakujua ni ma sisters by blood, maybe walikuwa tofauti, ile walilelewa tofauti.
Hao sasa wako wanajua. Walipatana hivyo, walijua baadaye.
Kupatana tu ile meeting, na after kujua kitu isha happen, hamna kitu cha kufanya,
So inabidi muendelee.
muendelee tu direct. Okay, na so far pia kuna history ya kuna msee ali pregnant both the mother and the daughter.
Lakini ni noma sana.
It is, I think ni German.
Hiyo ni cult.
Yeah. Na hiyo issue sijui kama wote kuna is it a sin ama ni nini?
It's a very big sin, bro.
It's a sin.
Hiyo ni sin.
Kwanza hiyo ni ka cult. Kama kuna a certain empire or a certain rule yenye dominance ni hao tu kwa family.
Yeah.
Wewe unaweza, kwa mfano mimi si ni wewe ni kwa mfano mimi niko na sister. I fuck with my sister. Haya, huyo sister yangu asleep na nephew. Hivyo hivyo hivyo. So ndio unapata dominance iko kwa,
Around the family tu huko.
na unapata sasa hiyo rule yenye ili rule ilikuwa na satanic cult yenye ilikuwa unapatia power. Juu kufanya kitu kama hiyo is a very big sin. Ni kama cult hivi. So mimi hiyo riba ya huyo sasa ndo the father anakuwa impregnate both the mother and
Hiyo na set the father, the fiancé wa huyo daughter ndo mwenye alienda ka pregnancy mpaka mama ke daughter. Sasa wote wako situation moja, wote wako na ball ya msee mmoja. So imeenda viral by the way hiyo story.
Noma sana. Hiyo ni sexual sin.
That's a big sin manze.
Bado inacheza pale kwa lust. Hiyo lust ndio inaua wasee wengi.
Acha nisome hiyo last kwa ilikuwa the book of Revelation 14. We're reading the Bible to confirm.
Imefika ngapi? Imefika ngapi?
14 verse 4 inasema, oh, inasema okay, 4. They are the men. Acha tuanze tu hapa juu, si ndio? The 144,000 people stood before the throne, the four living creatures and the elders, and they were singing a new song, which only they could learn. Of all mankind, they are the only ones who have been redeemed. They are the men who have kept themselves pure by not having sexual relations with women, and they are virgins. So hiyo mambo ya lust, hawa watu walikuwa wamejiretain. Ulikuwa unabonga kuhusu semen retention, right? Also kwa have any sexual relations, they were pure.
Pure.
Maana hii mambo za sexual nini is something like a sexual immorality, kama cult iko dunia nzima. Unaona, iko dunia nzima, hakuna country yenye hakuna mambo za hizi za sexual immoralities, ni kila pahali.
Yeah.
Unaona? They follow the Lamb wherever he goes. They have been redeemed from the rest of mankind, and they are the first one to be offered to God and to the Lamb. They have never been known to tell lies. They are faultless. Pia lies pia naona pia ni kitu mbaya.
But
Yeah. So mnaonaje hiyo riba jamaa? Mnaonaje hiyo riba?
Mimi naona hapo kwa lust, mtu mwenye anaweza defeat lust, huyo atakuwa the powerful person. Juu saizi tuseme Afrika, Kuna venye wametuprogram design kutoka kwa hiyo cycle ya lust ni kitu ingine ngumu. Unaona? Kwa sababu ukiangalia tuseme kitu kama movie. Unaona? Movie ya 1 hour, tuseme hizo za Hollywood. Wanatumiaga pesa mingi sana, wana invest kwa hizo mamovie. Then ku access hii movie si free. Ni expensive ku access movie zingine. Movie ikitokea kuna mali lazima uende ulipie ndio upate hii movie.
Released.
Unapata? Ndio ikae kae ikae kae ndio sawa ziachilie. Lakini inafaa irudishe ile pesa.
Yes.
Sasa tutoke hapo kwa hiyo sekta ya movie, twende kwa sekta ya pornography. Hizo mafilm wanatumiaga mabillion dollars kuzishoot. But hizo wanawapea free. 2 bob bundles una access, unaweza zi access free of charge.
Access.
So inamaanisha wanakupea hizo ndio utumie hizo energies zako uzirelease. Ukizirelease hivyo spiritually, hata kama una watch hivi spiritually, ukirelease hapo penye uko unazaa nazo. Ukirelease hivyo unafanya ngwati na spirits saa hiyo saa hiyo, so zitazaa, na zikizaa zinabaki hapo kwa familia yenu, zinaendelea tu kuwa, unapata. So wamewawekea cheap nini consumption, alafu nyinyi mzitumie sana.
Cost.
Hadi kuna story fulani deadly ya mashetani haziwezi ishi kwa hii realm bila energy yetu. Unaona? Haziwezi. So hizo sisi ndo Mungu wao, zina depend on sisi ndo ziishi. Tusipozipea energy haziwezi ishi, haziwezi survive. So hizo energy tunazipea kwa vitu kama hizo sasa. Unaona? Hii time mtu anafanya sin anazipea energy. Ndio maana zinapata hiyo nguvu ya kuendelea. Na saa zingine hadi iko physical design yenye sasa kuna watu sasa wana feed on sperms za Africans. Wazungu wana feed on sperms za Africans ndo wa dominate. Unaona? So unapata area kama Mtwapa, yaani zile area ziko na masherehe, unaona? Kuna venye hizo takataka zote zinatokaga hiyo area zinapitaga mahali pamoja. Then kwa hizo matakataka watafilter pads za mademu na kondiko. Then watachukua hizo mauchafu zote. Na wanaweza zitumia kufanya vitu fulani. Unapata? Lakini wanaweza pika nazo food. Na wanauza kwa hizo mahoteli ziko hapo kwa coast tu hapo hivyo, kwa beach tu hapo kando tu hapo za wazungu, penye ukienda unaambiwa hii samaki ni 2K. Naona kitu ya maybe ni so hapo nje. So inakuwa expensive kwa sababu kitu ina contain. So utapata wazungu ndo wanaishia kuzi consume, Afrika kidishi hivi hata tunaweza tapika.
Yeah.
Unaona? So hizo nguvu zetu ndo tunawapea hivyo. Ama tuseme msee awatch ngwati alafu amwage. Akimwaga hivyo amezaa. Amefanya ngwati ya ukweli na spirit na watazaa. Unaona? Na wakizaa hiyo ni mtoto hapo ndo kwao. So hapo ndo itakuwa ina operate inafanya mambo yake. Na so unaenda huko hivyo una organize nini wera nini, hizo zinakuja zinaharibu.
Any life is spiritual, guys. Jo.
So iko noma hiyo design. But bado kwa mtu mwenye hajaingia hiyo level, Yeye akae akijua makosa yote tu akifanya hata dhambi asiogope kurepent. Repent. Hata after tu umeifanya, hata ukikumbuka kama unaifanya omba. Sasa alafu hiyo kuomba pia tulichochwa kiasi.
Tulidanganywa tuombe, tulilie Mungu. Unaona? Sasa si hivyo ndio inafaa tuombe, inafaa tuna demand. Kama vile mtoto mdogo wa 1 year anaweza ambia babake nataka sweet hivyo. Mtoto mdogo spiritually ako full, bado ile nini iko open. Unaona? Sivyo vile mtoto anaambia babake nataka maziwa ama nataka sweet ama nataka keki. Sasa hivyo ndo mtu anafaa anaitisha Mungu. Unaona? Ama unamwambia kitu fulani ikue ama iletwe. Kama venye alisema let there be.
Ikatoka.
Hakusema tafadhali naomba kukue na jua. Let there be, alicommand tu, aliinstruct.
Man.
Power of the mouth, tongue.
Sasa hiyo power ndo mtu anafaa ombe nayo. Mtu akilia nini nini, maombi yake itakuwa delayed kidogo. Lakini mwenye anacommand anasema by leo jioni mimi silali njaa, leta food.
Itatokea.
Na unapatanga hiyo time sasa Mungu venye anakujibu, anakujibu through people.
Through people
Unaona? Unasema hiyo time, Mungu naomba food by jioni. Alafu pate sasa hiyo time ndo beshte yako anakuja na food.
na food. Ata create tu situation tu hapo katikati. Na hata saa zingine anaweza kusave design. Anaweza fanya ukuwe mgonjwa ndio usiende sherehe fulani. Maybe kwa ile sherehe ulikuwa upate ajali.
Amekuepusha.
So akifanya hivyo unakuwa mgonjwa, si hata anakutesa. Amekuepusha na hiyo kitu inakuja, ni venye tu wewe huwezi iona.
Sijua.
So ni spiritual hiyo design. So kwa kila kitu mtu anaangalia pia aspect ya spiritual. Nasema aje, kuna katopiki kamebaki?
So the next topic will be on the next episode kwa Alpha. So just keep tuned, guys. The best, manze.
Yeah.
Adios, Duncan Idare.
And the CEO.
I'm the Mfalme, aka Herman.